Yes bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana ndani ya Swahili Sports kuweza kuangazia kile ambacho kimeweza kujiri hii siku ya leo. Lakini kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Bana, tumeshuhudia wananchi Yanga wakiweza kufanya sajili mbalimbali, lakini hakika kwa usajili wa hii siku ya leo dunia inakwenda kusimama kama vile ambavyo wananchi Yanga wameweza kusema mapema kabisa. Ebana, hii siku ya leo majira ya saa 5 kamili za usiku Yanga wameweza kumtambulisha mmoja ya wachezaji wakubwa sana ambao walikuwa wakiwindwa kwa muda mrefu kuweza kujiunga na kikosi cha wananchi Yanga. Hakika tunaweza tukasema ya kwamba wananchi Yanga wameweza kudhamiria kufanya mapinduzi ya mpira ndani ya soka la Bongo kwa kile ambacho wanaendelea kukifanya hivi sasa, na usajili huu ni mkubwa sana ambao wananchi Yanga kama kawaida mida yao imeweza kurudi ya kuweza kuwatambulisha wachezaji wake usiku wa manane. Na hii siku ya leo wananchi Yanga wanakuambia ya kwamba mgeni amekwisha kufika kwenye viunga vya wananchi, na hii siku ya leo ni jambo zito kwelikweli kwenye usajili wa Yanga. Na Yanga tukumbuke ya kwamba inaendelea kufanya sajili kubwa ili kuhakikisha basi wanafikia mbali kwenye makombe mbalimbali, hasa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, bila kusahau mashindano makubwa kabisa ya ligi kuu Tanzania bara. Lengo lao kubwa kabisa ni kuweza kuchukua ubingwa tena kwa mara nyingine, lakini pia wanasema ya kwamba wanaweza kuchukua tena kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu mara baada ya kulikosa misimu kadhaa, lakini lengo lao kubwa ni kuweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, bila kusahau kombe la ligi kuu Tanzania bara. Ndicho kitu ambacho kinawafanya wananchi Yanga waendelee kufanya sajili kubwa kweli kweli. Na hii siku ya leo majira ya saa 5 kamili wananchi Yanga wanakwenda kumtambulisha mchezaji wao ambaye wamekwenda kumsajili rasmi kabisa, na nakwambia kwamba ni mmoja ya mchezaji mkubwa sana ambaye amekwisha kusajiliwa, lakini pia ni mchezaji wa kimataifa, ni tofauti na wachezaji wa ndani bana. Endelea kusalia nasi kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24.